Miaka 10 baada ya jamii kusambaratika nchini Australia, mwanaume anaitwa Eric anakaa peke yake ndani ya gari lake kwa muda. Baadaye anashuka na kuingia kwenye kibanda kidogo cha muda kilicho karibu. Kwa utulivu, anajimwagia kinywaji na kukaa kimya kabisa. Wakati huo huo, wanaume watatu, Archie, Caleb na Henry, wanakimbia kwa lori baada ya uporaji uliokwenda vibaya. Wanabishana kama warudi kumchukua kaka wa Henry aliyekuwa amejeruhiwa vibaya na kuachwa nyuma. Henry mwenyewe pia ana jeraha na hali yake inazidi kuwa mbaya. Mvutano unaongezeka hadi mapigano yanazuka kati ya Henry na Archie, jambo linalosababisha lori kupata ajali na kushindwa kuendelea. Archie anaenda kuchunguza gari lililokuwa karibu, gari la Eric, wakati Caleb akimsaidia Henry kutoka kwenye lori. Wanaume hao watatu wanaacha lori na kuiba gari la Eric na kutoroka nalo. Eric anatoka nje kwa wakati wa kuona gari lake likiendeshwa likiondoka. Anaingia kwenye lori lililoachwa na kuanza kuwakimbiza mara moja. Anawafikia haraka na kuendelea kuwafuata licha ya kutishiwa kwa silaha. Hata wanapomwamuru asimame, anakataa. Hatimaye wanaume hao wanachoka kufuatwa na kusimama. Eric anadai gari lake lirudishwe, lakini wanapokataa anamshambulia Archie. Ghafla, Henry anampiga Eric kwa bunduki ya risasi, akampoteza fahamu. Utaendelea kutufuata bwana? Gari langu nirudishiwe. Nini kinakufanya ufikiri sitakuua hapa? Mahali pengine, askari aliyejeruhiwa amelala barabarani akifa akiwa amezungukwa na damu. Karibu, kijana mwingine aliyejeruhiwa anaamuka licha ya kupigwa risasi. Anafanikiwa kusimama, kufikia gari la kijeshi, jeep, na kuondoka nalo. Eric anaendesha kupitia mtaa uliochakaa uliojaa makonteina na trailer. Anasimama mahali palipoandikwa food stop na kuuliza kama kuna mtu ameona gari lake. Anaambiwa halijapita hapo na kwamba wale wanaume wasingeweza kupata mafuta nje ya eneo hilo. Eric anamwona mwanaume akikojoa kabla ya kuingia ndani ya nyumba, anamfuata. Ndani anakutana na kijana bado yuko macho anayesema hajaliona gari, lakini anashauri bibi yake huenda anajua zaidi. Eric anaenda kuzungumza na bibi huyo, lakini yeye anaonekana kuvutiwa zaidi kujua jina la Eric kuliko kujibu maswali yake. Anauliza maswali yasiyofaa na kwa makusudi anakwepa kutoa taarifa muhimu. Unaitwa nani? Umeiona? Unataka kitu? Licha ya Eric kusisitiza mara kwa mara kuhusu gari lililoibiwa, bibi huyo hamwambii chochote. Akiwa amechoka, anaingia chumba kingine ambacho kina wanaume wawili wa kiasiasi na mtu mfupi. Anawaambia anahitaji bunduki, nahitaji bunduki. Mtu mfupi anatoka nje, Eric anamfuata hadi kwenye moja ya trailer. Anajua kuwa wao ni wa sarakasi inayosafiri. Mtu mfupi anadai dola 300 za Kimarekani kwa silaha. Eric anaposema hana pesa na kuomba bei ishushue, mtu huyo bila kusita anampiga risasi kichwani na kumuua. Eric anaondoka akiwa sasa ana silaha. Anarudi kwa bibi hule na tena anauliza kuhusu gari lake. Anaendelea kumlazimisha ajitambulishe, akimuita mtoto wangu anapokataa. Hatimaye anasema wanaume watatu walipita barabarani nje ya dirisha lake. Anawaelezea walichokunywa na harufu yao, lakini anathibitisha hawakusimama wala kuzungumza naye. Anaona wazi kuwa Eric analijali sana gari hilo na tena anauliza anachokipenda na yeye ni nani. Eric anamwelekeza bunduki, lakini kwa utulivu anaisukuma pembeni na kumwambia aache ujinga. Eric anaondoka bila kupata taarifa. Anaporudi kwenye lori anamkuta kijana aliyejeruhiwa uliyekuwa awali. Kijana huyo anaitambua gari lililoibiwa na kuuliza kuhusu kaka yake Henry. Eric anamtishia kumuua akidai ajue Henry yuko wapi, lakini kijana huyo anapoteza fahamu kabla ya kujibu. Eric anarudi kwa duka la chakula ambapo anashikiliwa na bunduki. Watu ndani wanakataa kumsaidia mpaka anunue kitu kwanza. Baada ya kununua, wanamwambia anaweza kumpata daktari wapi. Eric anaendesha usiku mzima akiwa na kijana aliyepoteza fahamu nyuma ya lori. Anapofika kwa daktari, yeye na msaidizi wake tayari wako nje na bunduki wakimwamuru Eric kuweka silaha chini. Anatii na daktari anamhudumia kijana huyo. Anapoulizwa kama huyo ni rafiki yake, Eric anaipuuzia swali na badala yake anauliza wanataka nini kama malipo. Daktari anasema pesa hazina maana kwake, ameishi bila pesa kwa muda.
Baadaye Eric anajiosha nje na kuona chumba kilichojaa mbwa waliofungwa kwenye vizinga. Daktari anaeleza halasima wafungwe kwa sababu watu wangewaiba ili wawale. Anasema wamiliki wengi waliwaacha kwake na hawakurudi tena. Anajitolea kumkagua Eric lakini anakataa. Asubuhi inayofuata, kijana aliyejeruhiwa anaamuka. Daktari anapojaribu kumkagua, Eric anamwelekeza bunduki na kudai taarifa kuhusu kaka yake. Kijana anasema anaweza kumpeleka Eric kusini aliko kaka yake. Eric anamwamuru asimame na waondoke. Gari mbili zinafika. Eric anamwambia daktari achukue bunduki. Mlinzi wa kunea anapigwa risasi na kufa anapokaribia magari. Eric anawaua washambuliaji ambao wanagundulika kuwa ni wanajama kutoka kwenye yule mtu mfupi aliyemuua awali. Anamlazimisha kijana aondoke naye na anamfunga daktari akiwa analia kwa huzuni juu ya mwenzake aliyekufa. Baadaye, katika ukimya, kijana analala kisha anaamuka akiuliza walipo. Eric hamjibu. Anaomba chakula lakini anapuuziwa. Baada ya kuwinga giza, wanafika moteli. Ndani, Eric anadai maelezo zaidi kuhusu kaka yake. Kijana anakiri hajui mahali halisi alipo, lakini anataja jina la mji aliyo.